Sasa leo Bwana atatupa kwa muda mchache nitakayofanya. Huwezi kuwa tajiri bila ya kufanya kazi. Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usilo liwe? Je, kuna gumu lolo usilo liwe, usilo, usi. Neno gumu lolote usilo Wakati mwingine kuna vitu huwa vinaonekana vikubwa sana kwenye maisha yetu. Tunasahau kwamba Mungu ni mkubwa kuliko hivyo vitu ambavyo tunaviona vikubwa. Roho wa Mungu amenikumbusha kwa dakika moja. Hebu mwambie Bwana, mimi nataka kuwa tajiri. Hapo hapo umekaa usisimame. Mwambie Baba, natamani utajiri, ndio haja ya moyo wangu, kutegemea na Zaburi 37 mstari wa 4. Kwa hiyo naomba hapa hapa, hebu omba tu hapo, mwambie Bwana, naomba utajiri uniwezeshe, natamani utajiri. Bwana, naomba utajiri uniwezeshe, natamani utajiri. Hivyo dakika moja, naomba nisikie sauti yako kwa jina la Yesu. Fungua kinywa chako, mwambie Bwana anatenda jambo. Fedha, dhahabu, mifugo, mashamba, Baba navihitaji. Baba navihitaji. Baba navihitaji. Kwa utukufu wako Baba navihitaji. Vitafanya kazi ya kwako pia Baba navihitaji. Baba nahitaji utajiri, fedha, dhahabu na mifugo. Na ulisema Bwana, tuombe lolote kwa jina la Yesu tutapewa. Ulituambia tubishe tutafunguliwa. Baba na mimi naomba, nabisha, nagonga. Baba mimi ni tajiri na uomba utajiri ujidhihirishe katika ulimwengu wa mwili ili niwe tajiri. Reka tososhar. Tajiri ni sehemu yangu. Abrahamu alikuwa tajiri sana. Baba na mimi umenibariki kwa baraka za Abraham, ukasema na dunia yote, mataifa yote watabarikiwa. Bwana na mimi naomba kubarikiwa. Utajiri ni sehemu yangu. Katika jina la Baba na la Mwana, na watu wote tuseme amen. Watu wote tuseme amen. Huwezi kuwa tajiri bila kufanya kazi. Mathayo 17 mstari wa 27. Nifuatilie kwa makini sana. Bwana atakuwa na jambo na wewe siku ya leo. Mathayo 17 mstari wa 27. Naomba nisome. Kuna mtu ambaye yuko tayari? Naomba nisome mimi kwa sababu ya muda. Kama mtu yuko tayari itakuwa vizuri. Ukishika microphone ukanisaidia ukasoma. Karibu sana. Karibu. Kwa kituo.
Lakini tusije tukawakwaza. Enenda baharini ukatupe ndoana, ukatwae samaki yule azukae kwanza, na ukifumbua mdomo wake utaona shekeli. Ichukue hiyo ukawape kwa ajili yangu na kwa ajili yako.
Nimebarikiwa. Amina. Bwana asifiwe. Kwa wale ambao tumekuja leo kwa mara ya kwanza, salamu yetu, mtu akikwambia Bwana Yesu asifiwe, usiitikie tu amina haraka haraka. Weka pause kwanza, umwambie nimebarikiwa. I'm blessed. Amen. Kwa kusema nimebarikiwa, unatengeneza atmosphere katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Ulichokikiri kitakuja katika uhalisia na utaendelea mbele.
Kwa hiyo mtu akikwambia Bwana asifiwe, usiseme tu amina. Weka pause kidogo, halafu sema nimebarikiwa. Amen. Haleluya. Mathayo 17:27, lakini tusije tukawakwaza, enenda baharini ukatupe ndoano, ukatwae samaki yule azitukae kwanza, na ukimfumbua mdomo wake utaona shekeli. Chukua hiyo. You know what? What to do? Ukawape kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Umebarikiwa, amina. Andika cha kwanza baharini. Andika baharini, alafu weka kideshi, kuna dhoruba. Baharini, weka kideshi, kuna dhoruba. Mstari wa pili, andika ndoana. Kama umeshaandika wa kwanza, andika ndoana, halafu unaweka kideshi. Ukiwa na ndoana lazima uweke chambo. Chambo lazima ukitafute. Ya kwanza andika baharini dash. Baharini kuna dhoruba. Mimi nakaa karibu na bahari, naelewa. Halafu chini yake ndoana. Dash, lazima ukiwa na ndoana uweke chambo, na chambo kinatafutwa. Si ndio eh? Chambo inaweza kuwa mnyoo, inaweza kuwa panzi, kipande cha nyama, lazima ukitafuta ukiweke kwenye ile ndoano pale chap. Haleluya. Kumtoa samaki, andika kumtoa samaki dash. Kumtoa samaki dash. Unatumia nguvu kumtoa samaki baharini. Kwa hiyo hapo nguvu ilitumika. Kumtoa samaki unatumia nguvu. Ya chini inayofuata azukae kwanza. Azukae kwanza, weka dash, maelekezo. Maelekezo. Chini yake andika ukafumbua mdomo wake. Unatumia nguvu. Kafumbua mdomo wake, unatumia nguvu. Msaidie andike, msaidie andike, alichelewa kidogo. Msaidie tu. Itakwenda haraka. Baharini kuna dhoruba, ndoana, lazima weke chambo, chambo kinatafutwa, kumtoa samaki unatumia nguvu, alafu azukae kwanza maelekezo, kufumbua mdomo wake unatumia nguvu. Utaona shekeli. Kuona pia lazima uchungulie kwa makini. Unatumia akili. Ukawape, itakuwa ya mwisho hiyo chini. Ukawape dash, uende walipo watoza kodi au watoza ushuru. Tajiri mwenzangu, Bwana asifiwe. Tumeshaandika wote? Bado kidogo. Nimeishia wapi? Nianzie wapi? Wapi? Aha, ukawape ndio ilikuwa ya mwisho. Kuwapa lazima uondoke uende walipo watoza ushuru. Kwa hiyo unaweza kaandika tu uende walipo watoza ushuru. Nyinyi ni wanafunzi wazuri sana. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tumeshaandika wote? Tumeshaandika wote, ni tusaidiane hapo kuelewa vizuri. Sawa? Nimesema Mathayo 17 mstari wa 27. Haya ni maneno ambayo Yesu alikuwa amemwambia Petro baada ya kuwa wamedaiwa walipe kodi ya au ushuru wa hekalu, na walikuwa wanalipa nusu shekel by then siku hizo. Na hii niliwaambia watu wachache, ilikuwa ni maelekezo ambayo yalitoka tangu mwanzo, kwa walikuwa wanafuatia tu. Kwa hiyo ukilifuatilia ile andiko sio rahisi kama unavyoliona. Yesu anamwambia Petro, nenda baharini. Kule baharini Yesu anavyomwambia nenda baharini, haimaanishi bahari utakuta iko shwari, imekaa imetulia. Na usipokuwa makini, wakati mwingine kwenda baharini ukakuta kuna upepo, unaogopa. Lakini Petro aliondoka akaenda. Alafu akamwambia chukua ndoano. Kuchukua ndoano, sijui labda alikuwa ameiweka sehemu, I don't know. Lakini ukichukua ndoana, tunajua wanavyovuga samaki. Huwezi ukaenda ukaitoa ndoana ukaitupia baharini, haina kitu, samaki huwezi kumkamata. Kwa hiyo alivyokuwa ameagizwa Petro, ilikuwa ni kazi anaifanya, kwamba lazima akatafute chambo kiko wapi, achukue akiweke. Halafu akiondoka mguu wake ameondoka mpaka amefika baharini. Akifika baharini lazima awe na akili, anajua maeneo gani kuna samaki. Samaki hawakagi kila sehemu tu, kuna maeneo ambayo unajua yako samaki. Na alipofika pale akuichukua ile ndoano ya kwake kuitupia hivi, akaitupia tap. Baada ya kutupia samaki aliambiwaje? Yule samaki azukae kwanza. Ni maelekezo. Yeyote anayefuata maelekezo lazima afanikiwe. Angeweza kusubiri samaki wa pili, samaki wa tatu. Ilikuwa ni samaki azukae kwanza. Kwa alipofika akafanya kazi, akatupa pap. Alafu akafanya pap. Sijui samaki alikuwa na ukubwa gani. I really don't know, kama wewe ambavyo hujui. Lakini huyu samaki ndio alikuwa amepewa maelekezo, anambia ukishamchukua huyu samaki, mchukue, umemtupa pap kule kwenye mdomo wake. Kupanua mdomo wa samaki. Kwa mnafikiri kwa kazi ndogo? Na samaki mwenyewe bado mbichi mbichi mzima, na wanadaiwa kodi, inabidi afanye faster. Kwa hiyo lazima alitumia nguvu kupanua ile midomo ya samaki ili. Halafu Yesu amemwambia ukiangalia ndani utakuta kuna shekeli. Jamani, shekeli yenyewe kwani ilikuwa imekaa karibu ya samaki, ilikuwa iko ndani ya utumbo? Na anamwambia uingize, ufanye nini, uichukue. Lazima kuna ule mdomo wa samaki na ile miba. Akafungua, akachukua mkono akaingiza. Si alikuwa baharini, si amevua samaki, si ametoa shekeli, kwenda pa kulipa ni wapi? Lazima. Sasa huyu samaki sijui kama alimchukua kitoweo, sijui kama alimwacha, sijui. Na samaki alikuwa na ukubwa gani, mimi na wewe hatujui. Alichokifuata ni shekeli, aende apeleke, atembee, afike, aende akatoe. Huwezi kuwa tajiri bila kufanya kazi. Uchumi na Mungu, huyu alikuwa ni Yesu ambaye ilikuwa very simple. Yesu anaweza mambo yote, anaponya. Kweli kwa nikwambia Bwana, sikiliza, nikwambia, kwa nini wanatudai hawa? Baba, mimi mwanao. Hii shekeli ingie kwenye mifuko yao pale, alafu watajua. Ingeingia kwenye mifuko, hela imetoka hapa, mimi nimelipa. Lakini ilibidi kitu kizuri chochote kifanyiwe kazi. Kwa hiyo leo tunazungumza, tumesema tunamuomba Mungu tuwe matajiri. Mungu sio dhulumati, hakiwezi kikadongoka pa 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 pa. No, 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 no. Lazima tufanye kazi. Kama Yesu aliweza kumtuma huyu jamaa, na ametumwa na Yesu, imagine, lakini bado ilibidi afanye kazi ya kutupa ndoano, ya kufungua samaki, ya kuchukua huyu, anafanya kazi hivyo. Hakuna utajiri unayekuja umelala. Lazima jasho litoke, halafu vitu vije. Tushuke chini tena tuandike kitu kizuri. Andika kwenda baharini dash kazi. Kwenda baharini kazi. Kwenda baharini, weka dash tena kazi, andika herufi kubwa ili ukumbuke. Andika kwenda baharini herufi ndogo, ukiweka dash kule juu Mwalimu Matu naandika kazi. Ukatupe ndoano, andika ukatupe ndoano, tunairudia tena, alafu weka dash, andika kazi ya herufi kubwa. Kumtoa samaki baharini kazi.
Kufumbua mdomo kazi. Kuiona shekeli kazi. Kuichukua kazi. Kuipeleka kazi. Kwenda baharini kazi. Ukatupa ndoano, kutupa ndoano kazi. Kutoa samaki kazi. Kufumbua mdomo kazi. Kuona shekeli kazi. Kuichukua kazi. Kuipeleka. Maana yake nini? Ili kiwango chako cha uchumi kiwe vizuri, shughuli za kibinadamu zinazotosheleza mahitaji tunakupima kwa kazi na fedha. Narudia, ili kiwango chako, twende taratibu, andikeni, nimewacha. Ili kiwango chako cha uchumi kiwe vizuri, ili kiwango chako cha uchumi kiwe vizuri, ili kiwango chako cha uchumi kiwe vizuri, shughuli za kibinadamu zinazotosheleza mahitaji, zinapimwa kwa kiwango cha fedha na kazi. Kiwango cha fedha na kazi. Kiwango cha fedha na kazi. Kwenye shughuli za kibinadamu andika hapo shughuli za kibinadamu. Shughuli za kibinadamu chini yake, andika shughuli za kibinadamu chini yake ni kazi ya kuajiriwa, kazi ya kujiajiri, biashara. Nimekuacha. Haya, kwenye shughuli za kibinadamu ya kwanza, kazi ya kuajiriwa. Shughuli za kibinadamu ya kwanza, kazi ya kuajiriwa. Ya pili, kazi ya kujiajiri. Ya tatu, biashara. Pole. Umeshamaliza kuandika? Kuna mtu hapo nimeona anasinzia, kashahama kabisa. Baada ya biashara, kilimo. Baada ya kilimo, ufugaji. Baada ya ufugaji, kipawa. Hizi ni shughuli za kibinadamu ambazo zinaweza zikampa mtu kipato, ambazo ndio ni kazi. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi, unaweza kaandika kazi ni shughuli yoyote ile ya halali inayompatia mtu kipato. Kazi ni shughuli yote ya halali inayompatia mtu kipato. Mwalimu Matu, tuko pamoja? Kazi ni shughuli yoyote ya halali inayompatia mtu kipato. Nazungumza kitu kimoja kizuri, tunataka kuwa matajiri, uchumi wetu wa kitajiri, hatuwezi kuwa matajiri bila ya kazi. Kwenye shughuli za kibinadamu, kazi nimesema kazi ya kuajiriwa ambayo ni kazi, kazi ya kujiajiri, kazi, biashara, kilimo, ufugaji, kipawa. Kipawa, uimbaji, kupiga gitaa, kupiga drums, kuigiza, hivyo, kuchora, hizo pia ni kazi. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini tufanye kazi? Kwa sababu, kwa nini tufanye kazi? Ya, unaweza kaandika kwa nini tufanye kazi? Kwa nini tufanye kazi? Kwa nini tufanye kazi? Na ndio maana Yesu alimwambia Petro, nenda, kwa sababu anajua asili ya Mungu wetu ni kazi. Kwa hiyo, kwa nini tufanye kazi? Ni kwa sababu Mungu ni mwanzilishi wa kazi. Na utashangaa sana leo. Mungu ni mwanzilishi wa kazi. Mungu ni mwanzilishi wa kazi. Mwanzo sura ya kwanza. Msomaji atanisaidia. Mwanzo sura ya kwanza tu, mstari wa kwanza. Usome. Kwa nini tufanye kazi? Kwa sababu Mungu ni mwanzilishi wa kazi.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Rudia tena.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Rudia tena.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Rudia tena.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Rudia tena.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Tuseme wote hapo mwanzo. Turudie tena. Kama ulikuwa huelewi Biblia inavyoanza tu, mstari wa kwanza neno la nne, aliziumba. Kuziumba ni kazi. Hey, kama ulikuwa huelewi, yani Biblia inavyoanza tu ina maana inaanza na kazi. Hapo mwanzo Mungu alifanya nini? Aliziumba. Kwa hiyo kazi hatuwezi kukwepa kwa sababu Mungu ni mwanzilishi wa nini? Wa kazi. Kama vile haitoshi, tusomee Mwanzo 2:2. Kama vile haitoshi, Mwanzo 2:2
Mwanzo sura ya pili.
mstari wa pili.
Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
Rudia tena.
Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
Niendelee na semina au tufunge tuondoke? Sasa niambieni ndugu zangu, huyu Mungu aliyetuumba ambaye ndio utajiri, fedha na dhahabu ni za kwake, alikuwa anapiga mzigo. Na Biblia inasema hapo Mwanzo 2:2, baada ya kuwa amefanya kazi zote akaacha kufanya kazi akapumzika. Sasa Mungu ndiye alikuwa anafanya kazi, na hiyo ilikuwa ni siku ya saba. Ina maana siku ya kwanza ikawa jioni, sijui ikawa asubuhi, amepiga mzigo. Asubuhi amefanya kazi, asubuhi amefanya. Sasa kama aliyetuumba, na ndio maana sasa alivyomtengeneza Adamu, alivyomweka kwenye bustani ya Edeni, akamwambia sikiza nikwambie dogo, usinichezee. Mimi mwenyewe napiga kazi. Nimepiga kazi, nimeumba siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya saba ndio nikapumzika. Sasa sikiliza, mimi nimekuwa kwenye bustani hapa, hakuna dezo. Baba, hii bustani unaiona, ilime na kuitunza, kwa sababu mimi mwenyewe mpiga kazi. Kwa hiyo hatuwezi kwamba kama Mungu ambaye fedha na dhahabu ni za kwake, na mstari ukisoma tu Mwanzo neno la nne aliziumba, ina maana alianza na kazi. Baadaye Mungu anasema amepumzika, akaacha kufanya kazi alikuwa anaifanya, kwa sababu alifanya siku ya kwanza akaumba sijui mbingu, akaumba. Asili ya mwanadamu ni kazi. Hatukwepi kufanya kazi. Na mtumishi wa Mungu siku moja akasema, katika CV mbaya tulikuwa nayo ni sisi ambaye tumeokoka. Tukipelekwaga sehemu za kazi tunakuwa wavivu. Hatuonyeshi kwamba Mungu aliyetuumba sisi alikuwa anapiga kazi, na sisi inabidi tupige kazi. Kwa hiyo niko hapa kuwatangazia, utajiri bila kazi ni utajiri wa majini. Kama unautaka chagua hivi leo. Kapewa masharti, usivae viatu, miguu itoke vidonda, sijui utoke usaha wapi wapi, halafu utembelee mandege. Chagua. Lakini utajiri ambao tunausema wa kibibilia ni lazima utajiri utokanao na kufanya kazi. Na kazi ni shughuli yoyote ile ya kibinadamu ya halali.
Ambayo inafanya kazi, si ndio jamani? Kulima ni kazi, ufugaji ni biashara, ni kuajiriwa, ni kipawa, ni hatuwezi kutoboa kama hatufanyi kazi. Bwana alinisaidia nikaenda nchi fulani mbali huko huko, masaa 18 ya kukaa kwenye ndege huko. Kilichonishangaza Bishop ni kwamba saa 8 za usiku watu wananiambia twendeni sokoni tukanunue vitu. Saa 8 za usiku. Hey, we have been very busy since day. Now this is the time now we can go for the market to shop. What's the time now? 2 p.m. My friend, are you okay? Yes. Huu ndio muda na nafasi, na masoko yako yamefunguliwa, maduka yako wazi. Hapa saa 2 tu tumeingia zetu. Sisi Iringa napita saa 3 natoka kufanya mazoezi, maduka yamefungwa. Nenda kuna duka moja pale ndio nauzaga vitu wa Kristo. Hakuna watu wa kununua. Bwana anatupatia siri. Tukijua kama tunakaa Iringa, kama wanafungaga maduka saa 2, wache wafunge, si ndio? Kama hawawezi kuja, tutafungua siku ya kwanza wasije, ya pili wasije, ya tatu wasije, siku ya sita watakuja. Bora uajiri watu wafanye kazi asubuhi, ifike saa 4 usiku waondoke, afike mwingine saa 4 usiku duka liko wazi mwanangu mpaka asubuhi. Pia shida tunaishi kwa mazoea, kwa sababu watu fulani maduka wamefungaga saa 2, na sisi wana wa Mungu tunaufahamu kwamba Mungu ndiye alikuwa mwanzilishi wa kazi, alikuwa anafanya asubuhi, anafanya jioni, kapumzika siku ya 7. Sisi tumepumzika. Wale tuliajiriwa unafanya kazi masaa 8. Umetoka kazini umerudi nyumbani, nimechoka, nisaidie, ninakufa. Akusaidie, umefanya nini? Una masaa 24, umefanya kazi masaa 8, una masaa mengine 8, una biashara yako, una mfugo wako, una kuku yako, ingia kapige kazi. Hatuwezi kufanikiwa kama hatufanyi kazi. Halo, wangapi walikuwepo ibada ya kwanza? Ibada ya pili? Kwenye semina? Muda wote mimi nafanya kazi, sifanyi kazi. Nimepungukiwa nini? Tungemaliza na saa 4 tuongeze na nyingine ya mwisho tufanye, na saa 5 usiku tufanye. Tuna nguvu ya ajabu, tukiamua tunafanya. Ninachowaambia ni kitu kimoja kizuri. Kazi ndio ambayo inaweza kutufanya tukafanikiwa. Na kule mataifa yaliyoendelea, mtumishi wa Mungu, ndio watu wana kazi mbili, wana kazi tatu. Anafanya hapa kazi, akimaliza haendi kwa, ana kiporo cha ubwabwa kwenye kidudu, anafika, anaingia, anafanya kazi, anamaliza, akitoka ndani analala saa moja, anatoka na kazi, anamaliza, alafu akija hapo. Na sisi tunamwambia, na mimi naomba unisaidie. Nikusaidie, unajua nilichofanya. Wana amani tele waishikao sheria ya Bwana, wala hawana la kuwakwaza. Tukiwa wavivu tutakuwa masikini. Mkono wa mwenye bidii ndio utakaotawala, bali mvivu atalipishwa kodi. I cannot go and sleep. I cannot. I can't. Siwezi nikaenda nikalala kama najua sijatimiza jukumu langu nataka kulitimiza, kwa sababu mimi nimempokea Yesu Kristo, yuko moyoni mwangu, Roho Mtakatifu ananitia nguvu na nimejua siri. Siwezi kuwa tajiri nikanunua nachokitaka, nikala nachokitaka, nikavaa nachokitaka kama siwezi kufanya kazi. Labda niibe. Hatuwezi kuiba kwa sababu kuiba ni dhambi. Waacheni waibe wao na karamu waache waibe, lakini sisi hatutaiba. Tutachelewa lakini tutafika. Wajenge magorofa na hela za wizi, it's okay. It's okay. Let them do that. Tutasubiri kwa sababu tunajua baba yetu Abraham kupata mtoto tu alisubiri miaka na miaka. Hatuwezi kuwa matajiri bila ya kufanya kazi.
Tuombe tuwe matajiri. Mungu atatupa mawazo mapya, au kama zile shughuli zetu tulizokuwa nazo tutaendelea, lakini kazi. Mgeukie jirani yako mwambie kazi. Ya pili kwa nguvu, ya tatu kidogo kwa nguvu, ya nne tena, ya tano tena, ya sita tena, ya saba tena. Mataifa tunayoyaona yameendelea leo na tunatamani tukimbilie, wana miundombinu nzuri, wana mafanya, ni kwa sababu hawajionee huruma, wanafanya kazi. Bwana ametusaidia sisi watu wa Iringa, tuko hapa Bethel Temple kwa Bishop Ezekiel Mwenda na Mama Bishop, na sisi lazima tumegundua siri, tukitoka hapa tutaanza kupiga kazi. Kama huna kazi, huna kitu cha kufanya, ni maombi yangu Mungu akupe mawazo. Haleluya, haleluya. Uanze. Na jana tulisema usidharau mwanzo mdogo. Kama huna kitu cha kufanya, umepewa buku 10, kanunue karanga, kazikange zile karanga, kaweke sebuleni kwako, kaweke nje kwako. Kama wewe ni mwalimu, umemaliza shule, umejifunza, una ujuzi, huwezi kufungua shule yako, sebule na chumba unachokaa kiwe chumba cha tuition. Chukua watoto pale wawili watatu, anza kumfundisha mmoja, hata kama upati malipo, kesho atafanikiwa, atakuja wa pili, atakuja watatu, utaendelea mbele. Kama una duka na uko humu ndani, ole wako. Nisikujue. Na bahati yako nije na kwenye duka lako. Nitembee duka la mtu nikafurahi. Unafunga saa 2, unakwenda wapi? Kwa raha gani uliokuwa nayo? Kwa kipi? Umechoka, umechoka, umefanya nini? Mungu alipumzika siku ya 7, ina maana alikuwa anapiga mzigo siku zote. Sasa amepumzika siku ya 7. Hajapumzika siku ya kwanza. Ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku ya kwanza ikafanya nini? Ikaisha. Biblia imeandika Mwanzo 2:2, siku ya 7. Mwamba ndio anasema sasa kwa kazi niliyoifanya inatosha. Umefungua duka saa 2, saa 2 usiku unaenda kulala. Unaenda kulala na kilalio. Sasa natamani hasira tuingie ndani. Alafu tuseme Bwana kama uishivyo, mimi nina kidude changu sio nauza nafanya nini? Sikiza nikwambie, siwezi kukifunga. Siwezi kukifunga. Nitaomba Mungu anitengenezee mechanism nihakikishe kitu changu kinaendelea mbele. Una sehemu ya kushona, una sehemu ya kushona, fanya. Unalima nyanya, fanya, na usilizike na nyanya ulizokuwa nazo. Unalima nyanya nyumbani, una kuku wa kienyeji, una kabanda, unafuga kanga. Nina genge nauza mchicha. Unaweza kusuka. Kuna watu wanafanya kazi hapa Iringa, wana makazi makubwa sana. Weka chumba kako kale kadogo, usiani yani ni pa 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 pa. Mithali 12:24 ndio inasema mkono wa mwenye bidii utatawala, bali mtu mvivu atalipishwa kodi. Mithali 12 mstari wa 24. Mkono wa mwenye bidii. Tukitaka tutawale lazima tuwe tuna bidii, na mwenye pesa ndio anatawala. Semeni amina. Tunajua mkiwa mmezaliwa 6 7, alafu msiba umetokea, wewe ndio mtoto wa kwanza. Alafu mtoto wa kwanza hela huna. Alafu ukifika kwenye msiba sema tunawasubiri wadaa. Sio wanawasubiri wadaa, wanasubiri wenye hela. Wewe uko hapa una hela, unachowaambia wewe nenda kasimamia makaburini kule, kaangalia sehemu za kuzika mtu. Ndio unaondoka mzee, umejikongoja, nimetumwa na familia na mimi. Hapa ndio mmechimbaje? Hapa tumechimba hivi, tumechimba hivi. Vipi wamekuja? Ndio wako njiani, ndio kikao kitaanza. Kwa sababu gani? Hela huna. Kwa maana nyingine nakwambia hivi, unatupotezea muda, hatuna muda kudiscuss na by the way utatuambia nini? Hata tukikwambia utoe mchango huwezi kutoa. Tuwasubiri wenye hela ambao watazungumza kwa sababu wana sauti. Wewe baba kaangalia makaburi. Tunakuwekaje hapa utupangie utapanga unachangia shilingi ngapi? Lakini Mkono mwenye bidii utatawala. Ina maana umefanya bidii na una hela. Jamani, kuna msiba. Tulikuwa nakusubiri. Inakuwaje? Shilingi ngapi? Kuna nini? Chukueni, kawekeni, pelekeni, leteni. Watu we! We mtoto wa kwanza sema hapa unadharau hapa. Mimi nimezaliwa wa kwanza, afu kama hawajaniona. Hatujakuona ndio. Huna. Tunakuonaje? Kwa mfano, wanaona wenye njuruku, wenye mawe ndio wanaona kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Na kuombea kwa jina la Yesu, Bwana akuonekanie, uonwe na wewe, ufanye kazi, ufanikiwe katika jina la Yesu Kristo. Nitaonekana kwa jina la Yesu, kwa sababu utajiri ni wa baba yangu na mimi kuwa tajiri ni haki yangu. Hamnifukuzi fukuzi ovyo. Kwenye maamuzi niko mbele. Si nikifanya nini? Mbarikiwe na Yesu. Ndugu zangu, kazi. Na ndio maana Mwanzo 2:15 Mungu akamwambia Adamu afanye kazi. Kulima ni kazi, kuitunza ni kazi. Naomba nikutajie haya maandiko, utaenda kuyasoma kwa sababu ya muda wetu unakwenda, muda sasa hivi saa 12 dodo dodo namaliza hapo. Mwanzo 2:15 ni Mungu alimwambia, sikiliza Adamu, mimi nimekutengeneza kwa mfano wangu, mimi nilikutengeneza kwa mfano wangu, mimi napiga mzigo. Wewe haiwezekani kakuwa kwenye bustani ukala matunda tu unayaangalia hakuna. Kazi ya kwanza ilikuwa ailime na kuitunza. Kazi ya pili akaambiwa, sikiliza nikwambie dogo, hawa wanyama wote taja majina yao. Unafikiri kwa kazi rahisi? Huu tu matunda hivi bure, hakuna cha bure. Mhubiri 2 ndio nawaaga hivyo, mkinichukia basi tutaonana mwaka ujao. Mhubiri 2:25. Hii ni mistari michache tu ambayo inazungumzia kazi ya kwenye Biblia. Go and read it by yourself. Nenda kasome mwenyewe ukiweza kufanya. Mhubiri 2:25. Kumbukumbu la Torati. Usiandike kumbukumbu yote utachelewa. Andika tu Kumbu 5:13 mpaka 5. Zaburi unaandika tu ZB ili tuwai. Mhubiri 2:25, Kumbukumbu la Torati 5:13 mpaka 15, Zaburi 90:16 mpaka 17, Kolosai, Zaburi 90:16 mpaka 17, Kolosai 3:23 mpaka 24, Wathesalonike wa pili sura ya 3 mstari wa 10 mpaka mstari wa 12. Nasikia huko kwenu kuna watu wasiokuwa na shughuli zao wenyewe, wanajishughulisha na mambo mengine. Huwezi kuwa mbea kama una kazi, una muda, si unapambana na vitunguu vyako. Kwanza kumsema si mama fulani, nina muda huo, sina huo, I don't have that time, I'm busy. Lakini wasiokuwa na kazi, he, mwe. Ya, nimekuja kukuambia tumuombee jamani. Tumuombee na kumbe hata mkitoka pale hata kuomba hamuombi, mmeishia kusengenya, mmeondoka. Jamani tumkumbuke kwenye maombi mwenzetu. Tumkumbuke. Siku hizi kigauni gauni anavaa, anajidai mwenyewe. Kigauni chenye cha mtumba, haeleweki. Angekuwa na vyanguo vya dukani huyu. Yani Mungu atusaidie tu tumuombe. Kuomba mjaomba mmeishia kusengenya. Kwa sababu hamna kazi. Wenye kazi wako busy wanakimbizana na manyanya huko, sio akamwagilie huko, ametoka, sio kachoka, hata muda wa kusengenya. Bwana na atusaidie tuwe tuna kazi zetu ili tuweze kuendelea mbele mwenyewe. Na ndio maana akasema asiyefanya kazi na asile. Sasa sisi tusije tukatolewa mikono kwenye matonge. Haleluya, haleluya. Naomba nimalize kwa kitu kimoja. Mithali 16 mstari wa 4 unasemaje? Mithali 16 mstari wa 4, Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake. Ina maana Mungu amefanya kila kitu kiwe kina kazi yake ya kufanya. Jukumu ndio kusudi. Naomba nirudie Mithali 16 mstari wa 4, Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake. Ina maana Mungu amefanya kila kitu kina kazi yake. Kama vile mkono ulivyo na kazi, jicho, mdomo, shingo, hata wewe lazima uwe na kazi ya kwako ya kufanya. Angalieni Mungu alivyo wa tofauti na wa ajabu. Hichi namalizia. Andika hivi, kuna aina tatu za nyuki kwenye mzinga. Muone Mungu alivyo ajabu. Tunamalizia hapo. 12 na dakika 6, usiondoke, tumalize kushikana mkono kwa wakati wa mwisho. Ukichelewa leo kidogo sio mbaya. Na mimi namalizia hapo, nimkabidhi Baba. Kuna aina tatu za nyuki kwenye mzinga. Muone Mungu alivyo ajabu. Aina ya kwanza, kuna aina tatu za nyuki kwenye mzinga. Aina ya kwanza, malkia wa nyuki. Kuna aina tatu za nyuki kwenye mzinga. Malkia wa nyuki wa kwanza, kazi ya malkia ya nyuki ni kufanya nini? Kutaga mayai. Kwa hiyo andika malkia wa nyuki dash, kazi yake kutaga mayai. Asante kwa kuwasha taa. Mungu akubariki sana. Na waona watu vizuri sasa. Nyuki wa kwanza ni malkia wa nyuki, na kazi yake ameumbwa, Mungu wa kila kitu amekiumba kwa kusudi lake. Huyo malkia wa nyuki kaumbwa, kazi yake kutaga mayai tu basi. Nyuki aina ya pili, wafanyakazi, wanaitwa nyuki wafanyakazi. Nyuki wafanyakazi, bahati nzuri wote ni nyuki wa kike, wote ni wanawake, nyuki wa kike. Kuna aina tatu za nyuki kwenye mzinga. Wa kwanza malkia wa nyuki, kazi yake kutaga mayai. Wa pili ni nyuki wafanyakazi, wanaifanya kazi. Wanafanya kazi gani? Kusafisha mzinga, kutengeneza nta, kujenga masega, kumlisha malkia. Ngoja niseme taratibu. Hawa nyuki wafanyakazi wanakuwaga nyuki wa kike tu, sio wakubwa kama malkia. Malkia anakuwaga mkubwa, wenyewe wanakuwaga wadogo wadogo. Kazi yao ni kusafisha mzinga, kutengeneza nta, kujenga masega ya asali tunayokula, kumlisha malkia yule mtaga mayai. Na huwa wanakusanya vitu vinaitwa mbelewele kwa ajili ya kutengenezea asali. Hawa wanaitwa nyuki wafanyakazi, nyuki wa kike. Wanawake oe. Nyuki aina watatu wa mwisho, nyuki dume. Na kwenye mzinga nyuki dume wachache sana, wanakuwa wachache sana kwenye mzinga nyuki dume. Kazi yao kuhakikisha tu malkia anapata mayai, anazaa watoto, si ndio? Wakishamaliza kumtotolesha malkia, wanafukuzwa wale nyuki dume. Malkia endelee kutaga mayai, wenyewe wanatoka, wanaondoka. Malkia akianza kutaga tu nyuki dume wanatoka, wanafukuzwa. La sivyo kama kufukuzwa, hawapewi chakula na wale wamama wanatafuta chakula ili waondoke, wakimbie. Kuna mtu ananishangaa, hujaelewa nimekuacha sema au unashangaa? Ndio ilivyo Mungu alivyo ajabu. Usicheze na Mungu wetu. Kila kitu Mungu alichokiumba hapa duniani kina makusudi. Mpaka nyuki wamegawiwa makusudi yao. Kuna nyuki malkia mtaga mayai, kuna nyuki wafanyakazi wanawake kazi yao kufanya kazi, na nyuki dume. Nyuki dume akimaliza kazi tu anaambia baba, hatukuhitaji, kazi yako imekwisha, toka. Aking'ang'ania hawampi chakula, anakufa, maisha yanaisha. Sio mimi, ni Mungu ndio katengeneza, mwenye fedha na dhahabu. Lakini pointi yangu ya msingi, kwa nini nimekuambia hizi aina tatu za nyuki, ili uweze kujua. Na haka ni kaelimu kadogo sana. Kuna elimu nyingi kubwa ukitaka kushangaa mambo Mungu aliyoyafanya kwa ajili ya kila kitu kina kusudi alichokitengeneza, na kusudi ni jukumu ambalo Mungu amekupa. Kama nyuki wana kazi zao, mwanadamu wewe Mwenye akili na kusema una kazi yako kutaka kujua kitu gani Mungu amekutaka ukifanye na kusudi lake, kile kitu ambacho unakipenda. Hata unaweza usile, hata unaweza usilipwe mshahara, lakini unaweza ukakifanya kile kitu ambacho kinakufanya usilale. That's the lesson of another day. Lakini kusudi ambalo Mungu amekutengeneza ufanye, ndio maana utakakuta katoto kadogo vile vitoto vya mgae vile mnaona vinavyocheza hivi hivi vinaanza kutumia kusudi. Sio watoto wote wanaweza kufika wakacheza pale. Kajue na step pie pie pie. Kana miaka 3 wapi? Kwa hiyo vile vinapiga kelele vile vitoto kukuambia baba sisi tuna kipaji. Ukiona katoto kanakuja kanaenda kule, kana simama unakafukuza unakatoa, kale katoto kanakuambia sikiliza nikwambie, huku ndiko kusudi langu liliko na hivi ndio vitu vya kwangu. Usikafukuze, katie moyo, kakue, kaendelea na kipawa chake, kuna hela yake imebakia kule. Hasa sisi watu wazima ambaye huenda mazingira hayakuwa rafiki na hatujui kusudi letu na kazi gani ambayo Mungu anatakiwa tufanye. Niangalie mimi. Mimi kazi yangu Mungu ameleta kufanya kazi yangu hii. Semeni amina. Kazi yangu mimi nafanya kazi hii. Kwenye TV nafanya nini? Naongea. Kwenye redio nafanya nini? Kanisani kuhubiri nafanya nini? Kwenye kuhamasisha nafanya nini? Kwa mimi kazi yangu ni kuongea tu, ndio Bwana alinileta. Cheza na koo langu. Kazi yangu mimi ni kuongea tu. Ila naongea wapi ndio ni kazi nafanya. Naongea kwenye TV napata hela, naongea kwenye redio napata hela, naongea kwenye mtandao napata hela, naongea kwenye kanisani napata hela, naongea wapi napata hela. Kazi yangu ni kazi yangu. Kazi yangu ni kufanya nini? Haya, we kazi yako ni? Na tunakwambia unafanya kazi nyingi wewe, unafanya MC, kwenye MC unaongea, kwenye redio unaongea, kwenye TV unaongea, kwenye kanisani unaongea, kushauri watu unaongea. Kwa hiyo kazi yangu moja tu kuongea, platform tofauti tofauti, lakini kazi kubwa nafanya nini? Naongea. Ndio maana natunza sauti yangu sana, kwa sababu ndio ambayo inanifanya nifanye kazi. Ni maombi yangu Bwana na akufungue na ujue kwa nini Bwana amekuleta duniani, ili hiyo kazi uweze kuifanya. Kuna wengine ni mafundi, kuna wengine ni wafanyabiashara, kuna wengine ni wachongaji, kuna wengine ni wabunifu, kuna wengine ni wakuongea, kuna wengine ni washauri, kuna wengine ni wakuorganize mambo, hivyo wengine mafundi, fundi wenyewe kwa tofauti, kuna fundi gari, kuna fundi umeme, sio kuna fundi nyumba, kuna fundi hivyo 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 hivyo. Kila mtu Mungu amekuleta na kusudi lako, na ukilitumikia kusudi lako lazima yule mwenye kipawa akasema kipawa ni kama kito cha thamani, kila kigeukapo mtu anafanya nini? Leo ukirudi nyumbani mwambie Bwana, kama uishivyo, nina kazi yangu naifanya, naomba uniongeze. Kama mimi ni mfanya biashara, naomba nifanye kwa bidii sana kwenye biashara yangu. Kama mimi nimeajiriwa, naomba unipe bidii. Na nikitoka kuajiriwa, nikwambie, nikitoka kuajiriwa aya, mimi nyumbani nafuga kanga, na kanga wangu sasa hivi wamefika 13 kanga wangu. Nyumbani na kiduka changu cha kuuza spare za boda boda. Kwenye mtandao nina followers wengi, nikiongea watu wakiangalia na followers wengi wananiletea matangazo, wananipa hela, naendelea. Nikienda kanisani nikihubiri fungu la 10 zikitoka na kula. Nikienda kwenye TV nikiongea napata mshahara. Nikienda kwenye redio nikiongea napata hela. Hakuna mtu amekuja duniani kuzurura, hakuna. Yaani kwamba umekuja umezaliwa watu hawakujui, halafu unaishi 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 unaishi, siku ya kufa unakufa watu hawakujui. Hapana. Unauliza jamani, kuna msiba hapa, kwani amekufa na kuna mama ni nani? Hawakujui hata majirani zako. Kwa sababu kubwa moja, ukifanya kitu ambacho Mungu amekuleta ukifanye, unaacha alama.
Unakuja duniani kimya kimya wakati umezaliwa na familia yako, ukiondoka unaondoka kwa kelele, kwa sababu umelitumikia kusudi na kazi yako imeleta matunda. Ni maombi yangu, ni maombi yangu, usiondoke kimya kimya, uondoke kwa kelele. Ni maombi yangu ujue kusudi ambalo Mungu alivyokuumba. Jamani, hii simu ikitengenezwa kazi yake ni mawasiliano. Mic kazi yake ni sauti, kazi yake maji. Pete kazi yake hii nini? Kuvaa. Shati linavaliwa hapa hivi. Mkiona nimekuja na shati nimevaa kichwani, mngenielewa? Msingenielewa, kwa sababu nimevaa shati mahali ambapo sio pasawa. Na wewe Bwana akusaidie ufanye kile kitu ambacho Mungu anakitaka, na ni rahisi. Urahisi wake uko wapi? Kile kitu ambacho moyo wako unawaka kukifanya na uko tayari kufanya hata ukasahau kulala, hicho ndicho ambacho Mungu anataka ukifanye. Kama unaona ngumu, nenda kawaulize wanayekuzunguka, ambie jamani, hivi mimi ni nani? Wana majibu, wanatuambiaga. Bahati mbaya ulimwengu una vile negative things. Katoto kanaweza kaa kanasema sema, ah, na wewe kambea, toka hapa. Sio kambea, kanajitambulisha kenye kaongeaje kama Harris, mkatie moyo kaongee. Hichi kitoto bwana hicho kinashika shika vitu, toka hapa, toka hapa. Anakwambia hili ndio kusudi langu, we kama mzazi wangu nitie moyo, nisaidie. Halafu wewe unamfukuza. Mwisho wa siku atachukua shati atavaa kichwani. Ilikuwa nzuri, nilitamani tuendelee, lakini kila kitu na wakati wake, na leo ndio imekuwa tamati. Ni maombi yangu kila ulilosikia lisidondoke chini. Bwana akusaidie utembea. Kama utashindwa matano basi mawili, kama utashindwa matatu basi limoja, itakuwa vizuri sana. Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, gumu lolote usi iwe? Tazama.